Ni mara ngapi umeweka malengo lakini unakuta yale malengo hayafanikiwi, right? Na imekuwa ni kawaida kila mwaka watu wengi wamekuwa wakiweka malengo mbalimbali ambapo vitu gani wanataka kufanikisha katika maisha yao, right? Wanaandika chini, wengine wanakuwa wanaangalia mara kwa mara, lakini at the end of the day wanakuwa na momentum kubwa sana ya kuweza kufanikisha yale malengo, lakini unakuta hayatimii, right? So kwenye video hii mimi nitashare naye mambo 7 ambayo yanaweza kukuzuia kufanikisha malengo yako, na iwe katika miaka yote, hata mwaka 2021. Najua umeweka malengo, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia kufanikisha malengo yako. Ni vipi hivyo? Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zairi Gomero. Kwenye channel hii na share masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. So join the team sasa hivi, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata notification kila ninapo upload video mpya. So imekuwa ni kawaida kila mwaka ukianza, watu mbalimbali as I said wanaweka malengo. Mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu nitafungua biashara hii, mwaka huu nataka nijenge nyumba, mwaka huu nataka nifanye hiki na kile, right? Na kadhalika. Kuweka malengo ni sehemu muhimu sana katika maisha yako, right? Kwa sababu bila ya malengo hautojua ni wapi ambapo unataka kwenda. Ni kama vile upo katikati ya barabara na hujui ni barabara ipi uchukue ambayo itakufikisha katika maisha bora ambayo unahitaji, right? So ni kitu muhimu sana kuweka malengo katika maisha. Lakini pia kufanikisha kile unachokitaka inawezekana. Unachotakiwa ni kuwa na muendelezo na kuanza kuchukua hatua ya kila siku kufikia malengo yako. Unachohitaji pia ni kuondoa vitu ambavyo vitakavyokuzuia kufanikisha hayo malengo ambayo umeyaweka. Sio tu ambavyo vitakuzuia, lakini pia vitafanya malengo yako kuchelewa kufika kwa wakati, kwa muda ambao umejiwekea, kwa sababu hivi vitu pia vinaweza kuzuia wewe kutokwenda mbele. Kitu cha kwanza ni uoga wa kufeli. Watu wengi wana mtazamo tofauti kuhusu kufeli siku hizi, right? Watu wengi wanaogopa, hawataki kujaribu kwa sababu wanaona hawana nafasi ya kufanikiwa, na ndio maana kamwe hawaoni kuwa ndoto zao zinaweza kuwa kweli. Ukweli ni kufeli ni zawadi, na hii ni hatua ambayo hauwezi kuizuia katika njia yako ya mafanikio. Unahitaji kufanya zaidi ya mara moja, sio ukifeli mara moja then unaamua kuachia njiani na hutaki kujaribu tena. Huu ni uthibitisho kuwa hautaki kujaribu tena. Yaani ukifeli na umeamua tu kata tamaa and all that kind of stuff, ni uthibitisho kuwa hautaki kujaribu tena, kwamba umekubali tu kwamba umefeli and all that kind of stuff. Unafanya jambo kupata unachokitaka, lakini ukifeli hautaki kujaribu. Unajua kufeli kuna kufahamisha kuwa kuna kitu hakijafanyika sahihi, kuna kitu hakiko sawa, na ndio maana ulifeli mara ya kwanza. Na hii itakupa funzo na somo kuwa next time utapoamua kuchukua hatua na labda ukafeli katika jambo fulani, kumbuka kuwa kuipi ambacho kisababisha mara ya kwanza ambako ukafeli. Kwa hiyo inakuwa ni funzo kwako wewe kuwa kuna kitu hakiko sahihi. Kwa maana hii hautakiwi kukata tamaa, na kama ukijaribu basi utafika unapopataka. Kupitia kufeli katika malengo yako utajifunza na utapata uzoefu mkubwa wa kudeal na situation kama hiyo pindi itakapotokea tena, right? So umeweka malengo mwaka huu and all that stuff, umeshaanza kuyafanyia kazi, labda katikati wakati unafanyia kazi malengo yako ukafeli katika jambo fulani, right? So hii isikufanye ukaamua kuliachia lengo lako hapo hapo, ukakata tamaa na kutotaka kulifanyia kazi tena kwa sababu tu ya uoga wa kufeli, au ukaliona lengo lako kwamba kwamba ili lengo kweli nitalifanikisha, kwamba ili lengo kweli nitapita changamoto nyingi ambazo zitanitoa labda kwenye hali ya comfort zone and all that kind of stuff. At the end of the day, ile fear of failing inajijenga katika akili yako na inakufanya kuto kuchukua hatua katika malengo ambayo umeyaweka. So kitu cha kwanza ambacho utakiwa kukitoe ambacho kitaweza kufanya malengo yako kutofika kwa wakati, kutofanikisha kwa wakati au kukuzuia kabisa malengo yako kutofanikisha ni uoga wa kufeli. Now, jambo la pili ni kufikiria matokeo ya mwisho, focusing on the end results. Najua una hamu na shauku sana kufanikisha malengo yako. Huwa kuna kitu ndani yetu ambacho kinatufanya kushindwa kuwa wavumilivu na chochote unachokitaka. Basi unataka kufanikisha hicho kitu papo hapo. Mfano, umeanzisha biashara leo, then papo hapo unafikiria kutengeneza pesa nyingi kwa muda mfupi. Pia unatakiwa kujua kuwa vitu haviendi hivyo. Kadri unavyofanya kazi kwa bidii, then furahia process hiyo ambayo unafanya kazi kwa bidii. Nafikiria kidogo kuhusu matokeo ya mwisho ya hicho ambacho unachokifanya. Najua hii inaweza kukufanya ukate tamaa kama ukiwaza sana kuhusu matokeo ya mwisho ya kile ambacho unachokifanya, alafu kaona hamna kinachotokea, obvious utakata tamaa. Na hii ndio maana nakushauri don't focus on end results. Usiwe focus kwenye matokeo ya mwisho ya kile ambacho unachokifanya. Hii itakutesa sana, right? So watu wengi wanajua kwa sababu gani YouTube channel zao haziishi, right? Utakuta kwamba mtu anaanzisha YouTube channel leo, lakini ana focus on end results ya kuanza kutengeneza pesa, right? Akati katikati hapa kuna vitu vingi, kuna njia fulani lazima upite ili uweze kufikia your end results. So sio mbaya kufikiria end results, lakini hii itakutesa sana, itakufanya kuwa na mawazo, kwa sababu utakuwa una upload videos, utakuwa unafanya Kazi kwa bidii, lakini at the end of the day kile ambacho ushakiria kichwani mwako as end results ya kutengeneza pesa, lakini hakitokei. Kwa nini? Kwa sababu in between kuna process fulani ambayo lazima upitie, kuna njia lazima upitie kabla kufikia ile hatua kubwa ambayo ulikuwa nayo, kabla kufikia hiyo end results ambayo wewe umeamua kuiweka, ambayo unatamani uifikie, right? So in between, hata kama umefungua biashara leo, don't focus on end results ya kutengeneza kampuni kubwa au ya kuwa mjasiriamali mkubwa katika biashara ambayo umeanza. In between hapa umeanzisha biashara already, boom, imefanikiwa, then vutia wateja, boom, then fanya hiki, fanya. So kuna njia fulani in between lazima uanze kupitia in process, between the process mpaka uweze kufikia your end result. So ukianza umeanzisha kitu and then always unafikiria ile end result, unafikiria ile hatua ya mwisho ya hicho kitu ambacho unafanya, alafu kakuta kwamba vitu haviendi as the way you plan, at end of the day utaona, man, I have to quit it, acha tu nikate tamaa katika hili. So usifikirie matokeo ya mwisho ya kile ambacho unachokifanya, na hii pia ni kitu ambacho kinasababisha malengo ya watu wengi kufa au kuzuia malengo ya watu wengi kufanikisha malengo yao. Jambo la tatu ni kuchukua hatua kubwa, taking big steps. Hii koje? Jua kuwa kuna njia fulani unatakiwa kutembea kwanza kabla hujafika mahali unapopataka. Hii ni kuwa na kusudio lako ndio litakufanya wewe kuwa na nguvu ya kuhandle mafanikio ambayo unayasubiri. Hii ndio maana inajumuisha hatua mbalimbali, hata hatua ndogo, kwa sababu hatua kubwa zitakufanya kushindwa kujaribu. Utachoshwa na lengo kubwa ulilokuwa nalo. Kwa nini usiliweke katika hilo lengo? I mean, kwa nini usiliweke hilo lengo katika hatua ndogo ndogo? Na hii ndio maana yake hapa, right? Big step, big goal. Sio vibaya kuwa na lengo kubwa, sio vibaya kuwa na big goal, it's a good thing. Lakini at the end of the day hii itakufanya kuwa overwhelmed, kwa sababu kuna mambo mengi katikati ambayo unatakiwa kuwafanya katika lengo lako. Kwa nini usigawanye malengo yako au lengo lako katika hatua ndogo ndogo, then fanyia kazi lengo moja baada ya lingine? Kila siku kuwe na checklist. Lengo la kwanza kupata subs 100, tick. Lengo la pili kupata subs 500, check. Lengo la tatu kupata subs 1000, check. Lengo la kwanza kuanzisha biashara, check. Lengo la pili kuvutia wateja, check. So if you have a big goal, unajua kwamba una lile lengo kubwa, at the end of the day kama ukiamua kulifanyia kazi lote utakuwa overwhelmed, utakuwa na kazi nyingi. Kwa sababu gani usiligawanye na kuanza kulifanyia lengo, I mean kuanza kulifanyia kazi moja baada ya lingine? Na hii ndio maana yake hapa, usichukue hatua kubwa, don't take big step. As kama lengo lako ni kubwa sana, ligawanye kwenye hatua ndogo ndogo, anza kufanya kazi lengo moja baada ya lingine. Kwa hiyo unakuta mtu ana big goal, as I said, sio vibaya kufikiria kikubwa, sio vibaya kuwa na lengo kubwa, right? It's not bad to have a big goal, but at the end of the day kumbuka kwamba utakuwa overwhelmed. Unaweza kuwa na momentum kubwa sana ya kuweza kufanikisha your big goal, ya kuweza kufanikisha lengo lako kubwa. Katikati utakuwa na motivation, utakuwa na momentum ya kuanza kuchukua hatua, taking action on your goal, but at the end of the day kadri siku zitavyoenda utaanza kuwa overwhelmed, utashangaa ile consistency yako katika kile ambacho unachokifanya au katika lengo lako inaanza kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka. At the end of the day utakosa ile motivation, utakuwa na lack of motivation na ile momentum yote itakuwa imeshuka. Then at the end of the day nini kitatokea? Uta quit on your big goal ambayo uko nayo. Lakini kama ukigawanya katika hatua ndogo ndogo na ukaanza kulifanyia kazi moja baada ya lingine, I'm sure litafanikiwa hilo lengo kubwa ambalo uko nayo. Jambo la nne ni visingizio, excuses. Kuna muda unatakiwa kuwa mkweli na wewe mwenyewe. Mara nyingi utajisikia mwenyewe unasema siko tayari, sina muda sahihi, siko vizuri katika hili, mimi ni mzee sana au kijana sana, sina pesa ya kutosha, sina muda, sina uzoefu, wengi hawajafanikiwa sembuse mimi, hii ni ngumu, itachukua muda mrefu na kadhalika. Kama hii ikitokea, then simama na ufikirie kwa makini kwa nini unasema hivyo. Jua kuwa visingizio vinakufanya uendelee kuwa kwenye hali ya kuridhika, uendelee kuwa kwenye ile comfort zone, right? Hautaki kujaribu kitu kipya, hautaki kufanya hicho kitu, you're not ready to take action, right? So hii itachelewesha, itadelay ile progress ya lengo ambalo unalifanyia kazi, na usikubali hii itokee, kwa sababu at the end of the day hata consistency yako itakufa. Visingizio huwa vinarudisha nyuma na kuchelewesha malengo ya watu wengi sana. Acha kutoa visingizio, stop making excuses. Kama utaamua kuchukua action, kama utaamua kuchukua hatua, you need to take action on your goals. At the end of the day wewe ndio ambao utakuwa responsible na kila kitu. Kama ukitoa excuses, kama ukitoa visingizio mbalimbali, then at the end of the day lile lengo litakuwa stuck, kwa sababu you don't take action katika hilo lengo. So hii itakuzuia hata kufanikisha malengo yako yote ambayo uko nayo, kwa sababu at the end of the day hata kama itachelewesha ile progress ya lengo ambalo ulikuwa unalifanyia kazi, lakini pia linaweza pia likafa hilo lengo, kwa sababu every day, kila siku una visingizio mbalimbali kuhusu lengo ambalo unalifanyia kazi. So hii ni kitu kibaya, hili ni jambo baya. Kama kweli unataka kufanikisha lengo ambalo umeliweka mwaka 2021, then hakikisha you take action. Acha kutoa visingizio. Mara nyingi nasema kutoa visingizio vya kijinga ambavyo havina maana, ambavyo vitachelewesha ile progress, yale maendeleo ya lengo ambalo unalifanyia kazi. Jambo la tano ni mategemeo, expectations, right? Watu wengi tunategemea kitu fulani katika kitu ambacho tunachokifanya. Watu wengi tunategemea mambo mazuri katika malengo ambayo huwa tunafanyia kazi, lakini at the end of the day watakiwa take two chances, watakiwa uchukue nafasi mbili, kwa sababu katika kile ambacho unachokifanya kinaweza kufanikiwa au linaweza sifanikiwe, kwa maana kuwa unaweza labda ukafeli katikati, Unaweza labda ukatokea kuna situations fulani zikatokea katikati, unaweza kuna changamoto, obstacles zikatokea katikati. So kama ukiwa na expectation kubwa sana, ukiwa na mategemeo makubwa sana katika kile ambacho unachofanya, at end of the day unaweza ukafeli katikati alafu ukakata tamaa kabisa katika lengo kubwa ambalo uko nalo. Acha kuwa na mategemeo sana. Hii ni hali ambayo inawatia watu wengi kwenye uvunjwaji moyo, kutegemea kitu kuwa katika njia fulani, lakini haiwi hivyo, na isipokuwa hivyo, then at end of the day utajisikia vibaya, utapoteza motisha ya kuchukua hatua tena katika lengo lako, na kama vitu au mambo vitakwenda nje ya jinsi ambavyo ulivyotegemea, hii inaweza kukufanya pia ukakata tamaa, kwa sababu uliweka mategemeo mengi sana katika kile ambacho unachokifanya katika malengo ambayo unataka kuyafanikisha. Kuwa na mategemeo chanya katika malengo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini acha kuwa na mategemeo sana. Sometimes mambo huenda kombo, malengo huharibika. Sometimes kuna challenges na vikwazo mbalimbali vinaweza kutokea ndani yake au katika njia ile ya kufanikisha lengo ambalo unalifanyia kazi. So don't take it for granted. At the end of the day, usiweke mategemeo sana katika kile ambacho unachofanya, right? Umeanzisha YouTube channel leo, napenda sana kuchukulia YouTube channel kwa sababu no sehemu ambayo mara nyingi nafanyia kazi. Au umeanzisha biashara leo, at the end of the day, boom, labda kuna kitu ambacho kikatokea ukala hasara, then no, nitegemee kwa hivi, nitegemee kwa hivi, no, hii sio biashara ya kufanya, then you cooked, unakata tamaa. Labda ulifungua YouTube channel, at the end of the day la ukapata labda strikes mbalimbali, labda ukapata copyright issues, at the end of the day ukasema nitegemee kuwa haitakuwa hivi. Kwa hiyo na expectation kubwa sana kuhusiana na channel yako, labda itafika sehemu itakutengenezea pesa, at the end of the day yale mategemeo yanakuwa ndivyo sivyo. Sometimes, as I said, mambo huenda kombo na malengo huharibika na kufanya pia ukate tamaa. So cha kufanya, endelea kuwa na imani na uwezo wa kusimamia tena na kupigania malengo yako, kwa sababu wewe endelea kufanya kile ambacho unachokiamini ni sahihi. Usikate tamaa katika hilo. Jambo la sita ni kuacha au kuahirisha kuchukua hatua. Procrastination ni jambo ambalo mara nyingi nalizungumzia sana. Ni kitu kingine ambacho kinachotusimamisha kuchukua hatua katika malengo yetu. Hii ni hali ambayo mara nyingi inakuwa akilini mwetu, sasa ni muda mzuri wa kufanya kile ambacho unachokitaka. Ni kitu kingine ambacho kinatusimamisha kuchukua hatua katika malengo yetu. Weka hili katika akili yako sasa. Ni muda mzuri wa kufanya unachotaka kufanya. Sasa ndio sehemu unaweza kutengeneza future yako ya nini unataka kuwa, ya nani unataka kuwa. Ni muda pekee unaweza kutengeneza na kufanyia kazi kile ambacho unachokiamini. Procrastination au kuahirisha, kuacha kuchukua hatua, hii ni maana yake nini, right? Labda unatakiwa kuedit video right now, lakini ndani yake ikatokea tena excuses, zikatokea sababu mbalimbali, zikatokea visingizio mbalimbali, then ukaacha ile ukasema nitaifanya baadaye, nitaifanya kesho, nitaifanya wiki ijayo, nitaifanya mwezi ujayo. At the end of the day, boom, hilo lengo linaweza likafa kwa sababu ya kuprocrastinate. So kama unayo hii hali, kama unayo hii tabia, jaribu sana kuipunguza hiyo hali. Chochote unataka kukifanya, fanya kwa muda husika. You need to take action on spot, papo hapo. Kama unataka kuedit, anza kuedit, right? Kama kuna vitu ambavyo vitakudistract, ondoa. Kuwa concentrated kwenye edit, kuwa concentrated kwenye kusimamia biashara yako vizuri and all kind of stuff. Njia pekee ya kutatua kuahirisha au kuacha kazi au malengo au kuchukua hatua ni kuanza kufanya kitu muda huo huo bila kuipa akili yako kuja na visingizio mbalimbali. Acha kudharau uwezo wako na kufeli kwako. Wewe fanya kitu kidogo leo ili ikusaidie siku za mbele na kukaribia kufikia lengo lako. Jambo la saba ni kutokuwa na mwendelezo katika kile ambacho unachokifanya, lack of consistency. Hii ni kubwa zaidi kwa sababu chochote unachokifanya kama haufanyi kila siku, then hautaona maendeleo yoyote. Consistency ni tabia za watu ambao wamefanikiwa. Hii ishakuwa tabia kwao na kama tabia zingine zilivyo, lakini bila ya hii hautofika popote. Hakuna ambaye anakujua katika lile ambalo unalifanya. So consistency yako ndio ambayo itakufanya watu wakujue wewe ni nani, right? Mwendelezo wako katika kile ambacho unachofanya ndio watu ambao watakufanya ujue ni nani na unafanya nini, na hii itakusababishia wewe kuweza kutengeneza brand na kutengeneza pesa katika kile ambacho unachokifanya, right? Kwa sababu tayari usha create ile brand, watu washajua nini unachokifanya kwa sababu ya consistency yako, kwa sababu ya mwendelezo wa kile ambacho unachokifanya. Vipi kama umeanzisha ulikuwa na lengo la kuanzisha labda channel au ulikuwa na lengo labda la kuanzisha biashara, then at the end of the day unafanya hivyo unapojisikia, siku umefungua, siku hujafungua, siku umeupload, siku huja upload, una upload miezi miwili, una upload miezi mitatu, then utaona watu wanashinda tena kukufuatilia, right? Wanashinda tena kukufuatilia. Lakini ukiwa consistent mara kwa mara, utengeneza video mara kwa mara, biashara upo pale, imefunguliwa every day you're there, every day you're there, kila siku uko pale, then watu wataanza kunotice kwamba kuna kitu fulani katika sehemu fulani, kuna biashara fulani ya mgahawa katika sehemu fulani ambayo inapika msosi mzuri, twende tukale pale. Hiyo inakuja kwa sababu ya consistency yako. So mwendelezo katika kile ambacho unachofanya, hii itakupa audience, wateja, pesa na kukuza brand yako au biashara yako. Kumbuka, kuweka malengo ni hatua ya kugeuza yasiyoonekana kuonekana, na hii ni 100% kweli kabisa, right? Ndio maana nikasema ni sehemu muhimu ya maisha ya kila mmoja wetu, right? Utapokuwa na malengo, that means utajua ni direction gani ya maisha ambayo unapoelekea. So yule mtu ambaye anakuwa hana malengo, that means ni kama yupo katikati ya barabara afu ajue aelekee kushoto, kulia, nyuma, mbele, that means he's stuck, he's there, he don't know what to do, hajui nini ambacho anatakiwa kufanya. So kuwa na malengo ni muhimu sana, lakini mara Nyingine, kuwa makini sana na vitu ambavyo vinaweza kuzuia wewe kufanikisha yale malengo. Na kama hivi vitu 7 ambavyo nilivyoshare na wewe ambavyo vinaweza kuchelewesha kufanikisha malengo yako au kutofika kabisa katika ile hatua ambayo ulikuwa unategemea. Lakini pia kumbuka, haupati kile ambacho unachokitaka au kile ambacho unafikiri kuwa unastahili kukipata. Badala yake unatakiwa kile ambacho unatakiwa kukipata ni kukufanyia kazi na kuwa focus nacho na kuwa makini siku zote na kuwa na muendelezo wa kila ambacho unachokifanya. Natumai umejifunza hichi ambacho tunachoshare na wewe right now, na kama upo tayari kufanya kazi hii, then like hii video na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia niandikie chochote kwenye comment, lakini vile vile kama bado hujasubscribe channel yangu, then subscribe right now na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya, kwa sababu hii ni njia pekee ya kuweza kunifanya mimi niweze kutengeneza content nzuri zaidi. Lakini in the meantime, see you in the next video.